Sijui, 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 nimepitaje sijui, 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 nimeshindaje sijui, kwenye moto mkali nimetokaje sijui, kwenye yale magonjwa nimeponaje sijui, kwenye moto mkali nimetokaje sijui, kwenye yale magonjwa nimeponaje sijui. Oh, jamani, ni Mungu tu, Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Ni Mungu, Ni Mungu ametenda, ni Mungu. Sina cha kujivuna, Ni Mungu amefanya, ni Mungu.
Watoto hawa ama wanafunzi hawa kwa miaka 2 na wamefanya mtihani na wote waliweza kupita mtihani wao vizuri. Kwa hivyo leo tunapowabariki, kuna mambo mawili matatu tunataka watuambie ama watukumbushe sisi kama Wakristo. Imani ya Kikristo yote pamoja. Na mwamini.
Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kiume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, usharika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima milele. Amen.
Makofi kwao. Asante. Sasa nitamuuliza Pamela peke yake. Sakramenti ya ubatizo ndio nini?
Ubatizo si maji matupu tu, ila ni maji yatumikayo kwa amri ya Mungu aliyounganika na neno lake.
Neno hili ni lipi?
Bwana wetu Yesu Kristo asema mwishoni mwa Injili ya Mathayo, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Makofi kwake. Ubatizo unafaa nini?
Ubatizo unaondoa makosa, unatokoa katika kufa na katika nguvu ya Shetani, unaotolea uzima wa milele watu wote waaminio, kama ahadi ya Bwana isemavyo.
Ahadi hii ni ipi?
Bwana wetu Yesu Kristo asema mwishoni mwa utume mwema wa Marko, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Makofi kwake. Sehemu ya mwisho, maji yawezaje kutenda mambo makuu kama haya?
Maji siyo yatendayo hayo, ila neno la Mungu ambalo li pamoja nayo na imani iliyotegemea neno la Mungu pamoja na maji. Kwani maji pasipo neno la Mungu ni maji matupu, sio ubatizo. Lakini maji pamoja na neno la Mungu ndio ubatizo, na maji ya rehema yenye uzima na osho la kuzaa watu wapya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kama Paulo alivyomwandikia Tito fungu la 3 mstari wa 4 hadi 7.
Makofi kwake. Asante sana. Tutaenda kwa Mary. Mary, sakramenti ya chakula cha Bwana ndio nini?
Ndio mwili wa kweli na damu. Ndio mwili wa kweli na damu ya kweli yake Bwana wetu Yesu Kristo, naye mwenyewe ametuagizia kulia katika mkate na kunywa katika mvinyo.
Hayo yameandikwa wapi?
Yameandikwa Mtume Mema, Mathayo, Marko, Luka hata Paulo. Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliutwaa mkate, akisha akaushukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Na vivi hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe, akaushukuru, akawapa wanafunzi wake Akisema, twaeni nyote hiki kikombe. Hiki kikombe ni agano jipya katika damu imwagikayo. Fanyeni hivi kila mtakapokunywa kwa ukumbusho wangu.
Makofi kwake. Kula na kunywa huku kunafaa nini?
Manufaa yake yanaonekana katika maneno haya: mwili unaotolewa na damu inayomwagika kwa ajili yenu kwa ondoleo la dhambi. Amen.
Makofi kwake. Sasa nitawauliza nyote wawili kusema amri kumi. 1, 2, 3. Nitengenezeni hiyo maiki ya pili, kama haisikiki. Amri kumi, 1, 2, 3.
Amri ya kwanza inasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Amri ya tatu inasema, uikumbuke siku ya Bwana na uitakase. Amri ya nne inasema, waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya tano inasema, usiue. Amri ya sita inasema, usizini. Amri ya saba inasema, usiibe. Amri ya nane inasema, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya tisa inasema, usitamani nyumba ya jirani yako. Amri ya 10 inasema, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Amen.
Makofi kwao. Mwisho wa amri 10, Mungu anasemaje?
Mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao, na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amen.
Makofi kwao. Na mwisho nimuulize Pamela, utumishi wa ufunguo ndio nini?
Ni nguvu ile ambayo Bwana Kristo alilitolea kanisa lake duniani alipotuagiza kuondolea makosa wakosaji wale wanaotubu na kuwafungia makosa wale wasiotubu mpaka watubu.
Hayo yameandikwa wapi?
Yohana ameandika hivi mstari wa 20 ya Injili yake. Yesu akawavuvia wanafunzi wake akisema, pokeeni Roho Mtakatifu, wote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Amen.
Asante sana. Watoto wetu ni watoto wa Kiluteri, lazima waimbe nyimbo katika kitabu, wimbo namba 175.
Heri kumjua Yesu Bwana, Roho huamka aniita, anitambua mali yake, haipotezi niko kwake. Msimuliwe
Makofi kwao. Wanacheza wimbo wa mwisho.
So please welcome my wonderful musical friend, Gloria Muliro.
Mwisho wa burudani hilo, na sasa nirudi kwa mchungaji. Wapendwa wa Kristo, mwaka huu tumepata nafasi ya kuwafundisha wanafunzi hawa kipaimara imani ya Kikristo, na hawa wamefahamu wokovu wao unapatikana kwa Yesu Kristo. Leo tumefika hapa kuthibitisha ubatizo wao waliobatizwa wakati wa utoto. Na sasa nichukue nafasi hii kuwakabidhi kwa mchungaji ili apate kuwabariki.
Nimefurahi kukuona.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona tunakaa tuna furaha na leo ni siku ya kubariki watoto? Bwana asifiwe sana. Basi tushirikiane wimbo 312, mafungu matatu tu ya kwanza, 312. Magongo hoye. Hoye. Tuimbe na sauti moja. Na kuambia Yesu, wewe Mwokozi wangu, sitaogopa vita vilivyo, sipotezi njia. Imbeni haleluya, haleluya, shangwe kwa Bwana Yesu. Imbeni haleluya, haleluya, shangwe kwa Bwana Yesu. Ndiye mweza dunia gharibu na majaribu mengi, pande zote, amue siku zote. E Yesu nivute, imbeni haleluya, imbeni haleluya, haleluya, shangwe kwa Bwana Yesu. Nazisikia sauti na mambo ya dunia yanivuta sana. E Bwana, sema nami, nitakusikiliza. Imbeni haleluya, imbeni haleluya, haleluya, shangwe kwa Bwana Yesu. Nizikanyage vema hapa duniani, nishike hata mwisho. Yesu Mwokozi, nichukue nikifa. Haleluya, haleluya, shangwe kwa Bwana Yesu. Imbeni haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu.
Basi nishukuru uongozi wa usharika huu wa Changamwe kwa kunialika leo kwa kuweza kuwabariki wanafunzi hawa ambao nilikuwa nao mimi kwa kipindi cha miezi 6, alafu mabadiliko yalipokuja wakaweza kuendelea kuwafunza na kumaliza masomo yao. Basi naomba tusimame washarika, naomba tusimame. Wapendwa katika Kristo, mwaka huu tumepata nafasi ya kuwafundisha wanafunzi wa kipaimara imani ya Kikristo, na hawa wamefahamu wokovu wao unaopatikana kwa njia ya Yesu Kristo. Na leo tumefika hapa kuthibitisha ubatizo wao waliobatizwa wakati wa utoto. Sasa naomba mnigeukie. Wapendwa mliopokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa wana wake Mungu na katika ubatizo mtakatifu. Katika ubatizo huo ninyi ni washarika katika kanisa lake Kristo na kanisa lake takatifu. Leo mmesimama hapa kuthibitisha ubatizo wenu na kukubali kuwa washarika wa kanisa. Kwa hiyo ninawaomba mkiri wenyewe imani ya Kikristo ambayo kwa hiyo mlibatizwa mlipokuwa watoto wadogo. Kwa heshima na taadhima na wauliza, je, waamini ya kuwa Yesu Kristo amekufia na kufufuka kwa ajili yako? Kama ndiyo, useme ndiyo naamini.
Ndiyo naamini.
Kwa nguvu, ndiyo naamini.
Ndiyo naamini.
Je, utayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo? Na kama ndivyo, mseme ndivyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Ndivyo, kwa msaada ya Bwana nipo tayari.
Je, wamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Basi ujibu kwa kukiri imani ya mitume. Na hapa kwa heshima na kuwajali na kuwapenda, naomba mwageukie washarika, alafu mkiri imani ya mitume.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba mbingu na nchi. Mwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Toja kuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Jamani, hata vigelegele hakuna, hakuna. Asante. Basi tena jinsi mlivyo, kwa unyenyekevu na upendo mkuu, na wauliza, je, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Na sasa semeni ahadi ya ubatizo mkiwa mmegeukia bado washarika.
Mimi namkataa shetani.
Naomba tu mwanze vizuri. Naenda vizuri.
Mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hadi nitakapokufa. Amen.
Jamani, asante, asante, asante. Hebu tuwaongeze makofi. Hicho ni kiapo, kiapo. Asante. Basi naomba mnigeukie, wapendwa washarika. Basi sisi sote tuombee Mungu ndugu zetu hawa, Mungu awajalie kuishi katika imani ya Kikristo na ahadi yake. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, umewalinda wenzetu hawa katika agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao. Twakusihi wajalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kukutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Uwajaze na kuwaongoza kwa Roho Mtakatifu wako anayetupa hekima na ufahamu, na kuwafanya kukubali kila shauri jema na kukushuhudia kwa ujasiri. Roho wako Mtakatifu awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa.
ili wasipotee bali wafikie mwisho mwema kuishi nawe daima, kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Usikie kuomba kwetu. Washarika, hapo chini kuna maneno ya kusema, Bwana usikie kuomba kwetu. Tuseme, e Bwana usikie kuomba kwetu kwa ajili ya hawa. Watapiga magoti wapi? Asante, mpige magoti. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu mtoto wako ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia mema huyu mtoto wako ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubarikie na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Basi naomba msimame. Wapendwa katika Bwana, ninyi nyote mmekwisha ungama kwa midomo yenu mbele ya Mungu na Mwenyezi na usharika huu na mtaa huu, na kukiri jinsi mnavyoamini, na kwa kuwa mmebatizwa katika jina la Kristo, basi mimi nawatangazia ya kuwa mnayo ruhusa tangu sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana ambacho baada ya hapa taanza na nyinyi kuwapa. Ninawakumbusha ya kuwa kila mara muwe tayari kupokea sakramenti kwa toba ya kweli na kuheshimu kwa moyo wa shukurani. Msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa kundi la Kristo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa washarika, ninyi ambao leo mnashuhudia ubatizo wao, leo tunafurahikia vizuri sana. Leo tunapiga vigelegele sana. Washarika wapendwa katika Bwana, ninyi nyote nawasihi msiwachokoze hawa ndugu zetu, bali muwasaidie kuwa waaminifu, wadumu katika imani na kuombeana. Hivyo tuendelee pamoja na Kristo katika upya wa maisha ya Kristo. Bwana atusaidie sisi sote. Amen. Sote tuombe maneno yaliyoko hapo chini kwa kitabu. Mungu Mwenyezi, kwa ajili yake Kristo kutukubali sisi wanadamu wenye udhaifu mwingi kuwa wana wako na mashahidi wa pendo lako kuu hapa duniani. Umewakubali ndugu zetu hawa kuthibitishwa katika agano lao la ubatizo. Kwa hiyo wajalie pamoja na sisi sote maisha mema katika Kristo Yesu. Amen. Tuombe. Ee Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao mwapokea kuwa washirika kamili katika kanisa lako. Tunakuomba uwape nguvu za kimwili na za kiroho ili wawe watumishi wako waaminifu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Basi kwa wakati huu ningeomba mtumishi unikabidhi vyeti kwanza. Naomba mchukue hizi mic na mabibilia yawekeni kule. Sasa si wakati wa mabibilia na mamaiki, naomba myachukue. Miriam, Pamela Maloba. Ni yupi? Neno litakalokuongoza maisha yako yote, maisha yako yote. Chuki, wivu, matusi, si ulisikia neno? Hayatakikani. Hili neno katika cheti ndilo litakalokuongoza ndani ya maisha yako. Utakapokiuka, umekiuka neno la Mungu la kubarikiwa kwako leo. Zaburi 119 mstari wa 57. Bwana ndiye aliye fungu langu, nimesema kwamba nitayatii maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba upokee cheti hiki na ukitunze, na hilo neno likuongoze. Mary Davis Kadenge. Kadenge. Huyu ni mpole sana, hata wakati nilikuwa nikifunza alikuwa ananipa shida sana. Anakaa kimya, lakini ukimuuliza swali anaimba kama wimbo. Sasa nilikuwa simuelewi, lakini mwisho nikaja nikamuelewa. Zaburi 37 mstari wa 5. Neno litakalokuongoza katika maisha yako. Maisha ya nani? Yako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Umkabidhi nini? Njia, na yeye atafanya nini? Atafanya. Basi neno hili likusaidie na cheti hiki nakupa kuthibitisha kwamba leo umebarikiwa. Asante. Naomba mgeuke muonyeshe washarika kwamba sasa sisi ni washarika kamili ambao tumebarikiwa. Asante. Kwa dakika kama 10, kwa dakika kama 10 peke yake, mwenye maua, vigelegele, waje wawavishe, wawatakie baraka, wawatakie amani, na msiwasimamishe sana kwa sababu leo ni siku yao, hakuna siku nyingine. Na sitaki mtu hapa mpaka nisikie kinanda kinagongwa, alafu tuimbe kwa furaha sana tukiwapokea na kuwavisha mataji. Bwana Yesu asifiwe.
Sing it, Gloria.
Nipitiapo maji mengi au moto, huniachi. Unalijua jina langu ewe Bwana, huniachi.
Hallelujah.
Unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, huniachi, huniachi. Uniachi Bwana, ulisema uniachi. Siku zote. Yeah.
Uliwalinda Waisraeli kule jangwani, Kamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watuepusha na hatari kila siku. Usifiwe. Sing it again, sister.
Baba hata mama wanaweza kunikana,
Kunikana
marafiki nao wanaweza nigeuka, mara kwa mara maadui wanizunguka. Nitaishi kwa ahadi yako Bwana, uniachi, uniachi. Ulisema ni salama mikononi mwako Bwana, siku zote.
Everybody, let's sing together. Hadi mwisho wa dahari. Wewe ni Mungu mwaminifu. Naiweka imani yangu. One more time, everybody. Hallelujah. Hallelujah. Wow.
Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu. Yeah.
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote
Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani Yesu?
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote Wangu. Yes, God bless you. Usifiwe Yesu. Usifiwe Yesu. Hey.
Wema wako wanijaza moyo.
Wewe ndiye
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu. Wanitazama kama mboni ya jicho lako. Umenifanya kuwa kielelezo cha walio
Zaidi ya yote.
Yote ukanifanya kuwa baraka
Nimekupata Yesu.
Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio ndani ya yote.
Umenipa
Umenifanya kuwa kielelezo cha walio
zaidi ya yote.
Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka
Nimekupata.
Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio ndani ya yote.
Usifiwe Yesu.
Usifiwe ewe Bwana,
Eh, eh, eh. Wema wako wanijaza moyo.
wako wanijaza moyo.
Wewe ndiye
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu.
wanitazama kama mboni jicho lako.
Na jicho lako.
Mama, usifiwe Yesu. Eh, ewe Bwana, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiye mchungaji wangu tena kiongozi wangu, wanitazama kama na jicho lako.
Maisha yangu.
Haleluya, sifa kwako Bwana, makofi ni yako Bwana Yesu, wewe mfalme wangu Bwana, pokea sifa Bwana wangu, majina yote mazuri ni yako Bwana,
Hallelujah.
jina mazuri yote ni upekee wako Bwana. Haleluya.